Kamati ya mpito ya kuratibu uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali inatoa wito kwa viongozi na wanachama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa baraza kuanzia katika ngazi ya wilaya, makundi maalum, mkoa hadi taifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Bodi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa kutuamini na kutupa jukumu hili la kuratibu uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali ili tuweze kupata viongozi bora, weredi. Lakini sisi kama kamati pia tunawaahidi taasisi zisizokuwa za kiserikali kwamba kamati hii ni kamati huru inayojitegemea na tutahakikisha kwamba uchaguzi utakaofanyika utakuwa ni uchaguzi wa haki, wa uwazi na wenye kushirikisha na wenye kujumuisha makundi yote ambayo yapo katika jamii yetu, lakini na makundi yote ambayo taasisi zisizokuwa za kiserikali zinayafanyia kazi. Serikali, taarifa kwa umma. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali limeanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali sura ya 56 ya Sheria za Tanzania. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali ni chombo huru ambacho mwamvuli wa mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyosajiliwa Tanzania bara. Kwa mujibu wa kanuni ya 5, kanuni ndogo A na kanuni ndogo ya 4, kanuni ya 5, kanuni B, kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 5 cha kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali za mwaka 2016, baraza linatakiwa kufanya uchaguzi kila baada ya miaka mitatu. Itakumbukwa kuwa uchaguzi wa wajumbe wa sasa wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ulifanyika mwezi Juni mwaka 2021. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali za mwaka 2016, muda wa wajumbe hao kukaa madarakani utakamilika ifikapo tarehe 30 Juni 2024. Kufuatia hali hiyo, tarehe 7 Mei 2024, Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali kwa mamlaka iliyo nayo chini ya kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo cha I, J na M cha Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali sura ya 56 ilifanya uteuzi wa kamati ya mpito ya kuratibu mchakato wa uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na uchaguzi wa baraza. Kamati ya mpito ya uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali inaundwa na wajumbe 10 ambao ni viongozi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kitaifa na kimataifa na inatakiwa kukamilisha mchakato wa uchaguzi kabla ya tarehe 30 Juni 2024. Kwa tangazo hili, kamati ya mpito kuratibu uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali inapenda kuyajulisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na umma kwa ujumla kuhusu kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa baraza pamoja na ratiba na taratibu muhimu za kuzingatiwa ili kufanikisha mchakato mzima wa uchaguzi kama ifuatavyo. Tarehe 21 hadi tarehe 22 2024 kutakuwa kuna kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi ngazi ya wilaya, na wahusika hapa atakuwa ni msimamizi wa uchaguzi na mwangalizi wa uchaguzi, na mahali ni eneo ambalo litaandaliwa. Tarehe 23 mpaka tarehe 24 2024 kurudisha fomu za wagombea nafasi za uongozi ngazi ya wilaya. Msimamizi wa uchaguzi na mwangalizi wa uchaguzi ndio watakuwa wahusika katika kutimiliza jukumu hilo, na pia itafanyika katika eneo lililoandaliwa.
Tarehe 27 mpaka tarehe 28 2024 kutakuwa kuna tukio la kuchakata fomu za maombi ya nafasi ya uongozi ngazi ya wilaya, na msimamizi wa uchaguzi na mwangalizi wa uchaguzi watakuwa wahusika, na pia itafanyika katika eneo lililoandaliwa. Tarehe 29 Mei 2024 kutakuwa na tukio la kampeni, zoezi la kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na kuapisha washindi. Na pia wahusika atakuwa ni msimamizi wa uchaguzi, mwangalizi wa uchaguzi katika eneo litakalokuwa limeandaliwa. Na hapo tutakuwa tumemaliza uchaguzi katika ngazi ya wilaya. Uchaguzi utakaofuatia utakuwa ni uchaguzi ngazi ya mkoa na makundi maalum. Na tarehe 3 mpaka tarehe 4 Juni 2024 kutakuwa kuna tukio 2024 kampeni itafanyika, zoezi la kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na kuwapisha washindi. Na wahusika vile vile itakuwa ni msimamizi wa uchaguzi na pia tutakuwa na waangalizi, na tukio litafanyika katika eneo lililoandaliwa. Na